Sasa vile tu Waswahili walisema, yaliyopita si ndwele, tugange sasa ya sasa na yajayo, si ndio? So tushirikiane namna hiyo, na nimekubali hiyo maneno yenu, na nataka tushirikiane, na naomba ya kwamba pia na nyinyi mshirikiane. Tusiwe na migawanyiko. Viongozi, hata kama ni kuomba kura, tuombe kwa taratibu, kwa heshima, na kwa ustaarabu, ndio tusiwapiganishe wananchi na tusiwagonganishe wananchi na tusiwagawanye wananchi. Tuwe tunaomba na kura na tunasonga pamoja, kwa sababu pale mtu akishachaguliwa anakuwa kiongozi wa wote. So usiweke uadui mkubwa mpaka ikafika wale hawaja kupigia kura wanaona ya kwamba hawana maana. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane, na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma. Tutembee kwa pamoja. Na ndio mnaona leo tuko na broad based government. Serikali inaitwa ya mapana na marefu. Yaani mapana ndio ilete kila mtu na marefu ndio mtu asiwachwe nje. So hii broad based ndio sasa tunataka tuhakikishe ya kwamba sote kama wananchi wa Kenya tunaungana, tunashirikiana. Na tunashirikiana sio kwa manufaa ya mtu, lakini kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya. Wale wadogo, wale wachache, wale wengi, wale wako na uwezo, wasiokuwa na uwezo, kila mtu tuungane, peleke taifa letu la Kenya mbele. Na mimi niko tayari kujumuisha wananchi wote, jamii zote za Kenya, kwa sababu kama kiongozi wa taifa hii hakuna Wakenya ambayo sio Wakenya. We are all Kenyans, na tutashirikiana na tutafanya kazi kwa pamoja.